Hatuogopi maneno machafu ya mwenye kutamka uchafu wake, na watambue hatutawajibu matusi, hatutakubali kutoka katika pointi ya msingi. Kama kuna pointi nyingine, hii kwanza ishe. Hatuhami, hatutajibu matusi, hatutajibu kashfa. Ni mambo ambayo ni mpango huu kwamba mtu akutukane ili uache mada ya msingi uhamie kwenye matusi, jambo limekwisha. Nilimwambia mtu mmoja, kuna watu Tanzania hapa na klipu tunazo, wametamka maneno dhidi yao mazito zaidi hapa Tanzania. Walisema wao walisema Mashia ni makafiri tena ni najisi. Zimesambaa klipu zao, lakini hamjawasikia wakiwaka kama wanavyowaka sasa hivi. Waswahili wanasema ukimtia mtu roba, ukimuona miguu inacheza cheza inaning'inia juu, umemfikisha pazuri, siachie. Ukimweka mtu roba pap, ukiona miguu inacheza cheza jua hiyo roba imemkolea, hapo siachie hapo mpaka pumzi ya mwisho. Rafiki yangu mmoja jina lake anaitwa Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa, yeye anasema ukiona nyoka kakuzingiriza mguuni mkia wake, jua umemkanyaga kichwa, usinyanyue mguu. We saga hapo hapo tu chini. Mkia ugongo, we saga, usinyanyue mguu, we saga hapo hapo kama una habari. Ukinyanyua mguu kakugonga. Tukilegeza kamba tumekwisha. La nakhafu laumata laim. Tutasimamia misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, tutasimamia misingi aliyotuachia na kutufundisha Mtume Muhammad, na tunaheshimu hadithi ya Mtume, sibabul muslimi fusuqun. Hatutawatukana, bali wao wakiona, kwa sababu wamezoea kutukana si jambo. Kama wamewasema vibaya masahaba, wewe nani wasikutukane? Ni moja katika tabia zao, wao waache watukane. Lakini pia nataka niwaambie, Mtume Muhammad, kama kuna madai wasiogope. Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamtia majaribu. Sasa muda mwingine kule kutukanwa ni mapenzi ya Allah, wewe usijibu. Siku ya Kiyama watakwenda kukulipa, kwa sababu katika jumla watakaolipa thawabu ni wale waliowatukana wenzao. Wayati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha. Ni sawasawa na udi, kule kuungua ndio kunaongeza kutoa manukato. Kadiri unavyoungua ndo kunukia kunazidi. Kwa hiyo muda mwingine wao wanatukana, kumbe ndio wanakutangaza mbinguni. Wao wanaona wanapatia, wanakukashifu, wanakutukana, kumbe ndio wanakutangaza katika jamii. Na mwenye busara hajibu upuuzi, mwenye busara hujibu maneno ya busara. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa, somesheni watoto akida yetu, itikadi yetu, misingi yetu ya imani sawa sawa. Tuwaheshimu masahaba, tuwajali masahaba. Waswahili wanasema hivi, haki iendelee kuwa ni haki hata kama aliyesema ni mtumwa, na batil ibaki kuwa ni batil hata kama aliyesema ni mfalme ama tajiri. Tusiibadilishe haki ikawa ni batili kwa sababu aliyesema ni mnyonge, na batili tukaisema kuwa ndiyo haki kwa sababu aliyesema ni mfalme ama ni mtu mwenye mapesa yake. Mwisho ni waasi na kuwaomba vijana wenzangu madai, kwa wakati tulio nao, zama tulizo nazo zinatulazimisha tujitahidi kutafuta njia za kujikimu wenyewe. Zama zinatulazimisha madai kujitegemea, vinginevyo tutayumbishwa na pesa. Madai tutayumbishwa na pesa tusipojipanga kimaisha. Hakuna tajiri anayemtazama imamu, anayemtazama shekhe, kila mmoja anaangalia mambo yake. Kwa hiyo madai ni waombe tupambane kutafuta njia za kujikimu kimaisha, vinginevyo tutakuwa tunayumbishwa na pesa. Msomi wa dini Hivi aamanike kweli kwa sababu ya 20,000, kwa sababu ya 100,000, kwa sababu ya 200,000, kwa sababu ya 500,000? Hapana. Hebu tujipange kimaisha, tufanye kwa amani na utulivu kazi ya dini. Lakini la pili ni waase madai. Kila tunachokisema, tunachokitenda, tujitahidi kukijenga katika misingi ya ikhlas, tukiweke katika misingi ya ikhlas. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtu yeyote anayenipa hata shilingi moja katika hili. Ni mapenzi yangu mwenyewe ya dini, wala sifikirie mtu nyuma yangu kuna mtu ananifadhili. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid wallahu shahid ala ma aqul, na nitasimama hivi nilivyo kwenye hili. Rafiki yangu Ibn Umar yupo hapa. 2017 Tandamti, 2017 Tandamti, mtaa mjini, kulikuwa na maulidi. Alisimama mmoja katika hao, alitumia hadithi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye anajitunza, Waislamu wenzake hawapati matatizo yoyote kwa kauli zake wala kiungo chake kuwadhuru. Alisema sana kutetea hilo katika wao. Baada ya muda nikapewa maiki mimi niseme, nikampongeza kwa hadithi hii, lakini pale pale 2017 niliuliza, kama ndiyo hivi, mbona nyinyi mnawatukana masahaba na wakeze Mtume? Pale pale na wenyewe wapo mtaa wa Tana 2017. Lakini leo kuonesha kwamba hawana ikhlasi, wamekata vipande. Wanafiki hawana kumbukumbu. Hivi mtu anayefanya kwa ikhlasi, kwa nini asiyaweke aliyofuata? Wakachukua kipande kidogo. Mziwanda unasemaje? Mwingine, kila mmoja akasema la kwake. Ni kuonesha kwamba hakuna ikhlasi kumweka Mwenyezi Mungu mbele, kufanya kwa ajili ya Allah. Huu ndio ujumbe wangu mfupi. Wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa mafundisho na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa masahaba pamoja na aimmatil kibar ahlus sunna wal jamaa. Mashia wanadai ni wafuasi wa Imamu Ali, kalimatu haqqin urida biha albatil, kama mwenyewe Imamu Ali alivyopata kusema. Maneno yenyewe walivyoyaweka ya kweli kweli, lakini mpango sio huo, mpango si huo. Kwa hiyo na sisi tunawaomba Waislamu tubaki katika msimamo wetu, tusubiri, muda umekwenda. Hata mimi hapa nilipo sina kitu kingine kinachofuata zaidi ya kufa, sina jambo lingine, nasubiri kufa. Hivi kweli siku zote nimelelewa na wazazi wangu, nije kuyumba hapa nilipofika nakaribia kufa? Vijana wenzangu, miaka 50, 51, 52, 53, ushabahatika, alhamdulillah, unataka nini tena? Wala tashtaru biayati llah thamanan qalila. Niishie hapa kwa kuwa Imamu Sheikh Suleiman rafiki yangu, shemeji yangu, alisema huenda kutakuwa na mtu ana swali walau mawili, basi nisije nikafunga ili tusikilize kama yapo. Baada ya hapo atufanyie dua Imamu, tukaangalie mengine. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.